Ni wasaa wa michezo kutoka R Sports. Kama kawa wiki hii tumekujia na habari za kimichezo za kimataifa, lakini kabla ya kupatia hizo wanamichezo, tumekuja na chemshe bongo ya kuchemsha bongo zetu. Je, unaweza ukanitajia siku ambayo inaanziwa na herufi T katika wiki ambayo si Tuesday wala Thursday? Ukifanya hivyo basi utajishindia moja kwa moja donge nono kutoka R Sports. Naam, kama ilivyo kawaida, ni kawaida kabisa makocha kuweza kupewa virago, lakini pia kufungasha virago pale ambapo timu zao zinakuwa zifanyi vyema katika ligi mbalimbali ambazo zimezidi kufanyika. Mambo haya yametokea usiku wa jana ambapo makocha wawili wakubwa zaidi duniani wameweza kupewa vibarua. Kocha aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya Barcelona na timu ya taifa ya Uhispania Luis Enrique usiku wa jana amerudishwa kuweza kuwa kocha mkuu wa timu hiyo, huku kocha ambaye alikuwa akiendesha timu hiyo kwa muda Moreno akiwa amestaafishwa. Luis Enrique aliacha madaraka yake na kwenda kumzika mtoto wake ambaye aliweza kupoteza uhai, hivyo Roberto Moreno ambaye alikuwa ni kocha msaidizi akapewa nafasi ya kuweza kuinoa timu hiyo mpaka pale ambapo kocha huyo atarejea uwanjani. Baada ya kurejea uwanjani, kocha Luis Enrique alipewa kibarua chake cha kuinoa timu hiyo mpaka mwaka 2022, huku ikisemekana kuwa kocha msaidizi wa timu hiyo Roberto Moreno aliondoka kwenye uwanja huo akiwa anamwaga machozi kama mtoto baada ya kupoteza kibarua chake klabuni hapo. Na huko nchini Uingereza, klabu ya Tottenham Hotspur ambayo ilikuwa ni tishio zaidi kwa miongo miwili nyuma chini ya uangalizi wa kocha mkongwe Mauricio Pochettino, hapo jana kocha huyo amebebeshwa virago hasa baada ya kushindwa kufanya vyema kwenye mechi za kwanza za ligi kuu ya England. Mikoba yake itachukuliwa na kocha mkongwe zaidi kwenye ligi hiyo ya Uingereza, the special one Jose Mourinho, kuweza kuendeleza timu hiyo hadi mwishoni mwa mwaka 2022 2023, ukiwa ni mkataba wa miaka mitatu. Akielezea furaha yake, Jose Mourinho amesema ya kwamba amefurahia zaidi kuweza kuinua timu hiyo, zaidi sana wachezaji ambao wako pale, naamini watampa mafanikio makubwa siku za usoni. Na kwa upande wa klabu hiyo wamesema ya kwamba wamefurahi zaidi kuweza kufanya kazi na kocha mwenye viwango vya juu kwenye soka ulimwenguni. Na huku upande wa pili, baada ya Taifa Stars kulazimishwa kipigo cha goli 2-1 kule nchini Tunisia dhidi ya wenyeji Libya, wameambiwa wasikate tamaa ili kuendelea mbele dhidi ya mechi ambazo zimesalia za hapa nyumbani. Hayashime Tanzania, Taifa Stars tuungane kuitetea timu yetu kuelekea kombe la mabingwa barani Afrika AFCON mwaka 2022 kule nchini Cameroon. Mimi ni winga mwenye kasi zaidi, jezi nambari 7 mgongoni, L7, na this is Us Sports.